Hawezi kusimamia vizuri kwa maana Singida na Morogoro, tutataka tupate taarifa kwa nini asimamie vizuri. Eneo la halmashauri husika, tumeona kuna halmashauri 5 kwa halmashauri 7, tutataka kila mtu afanye inavyotakikana, kwa sababu project success inategemea wadau ambao wameainishwa katika mpango ule ambao ulikuwa umewasilishwa. Kwa hiyo sisi tunachukulia hii project very serious na tutapenda tuidocument vizuri. 60 million people, tunaenda kwa watu 600,000, mnaweza mkaona ni kiasi gani au idadi gani ya Watanzania ambao wako nje ya mradi. Kwa hiyo documentation ya hii project ndio itakayotupa confidence sisi kuweza kufikia na mikoa mingine, na hilo linawezekana. Na nimeona hapa haraka haraka wadau waliopo, kiongozi wa Sightsavers wote hapa ni Watanzania. Hamna mtu atakayetujengea nchi yetu isipokuwa sisi tuliopo hapa ndani. Tusitegemee mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo sisi inatakiwa tuchukue mradi kama mtoto wetu. Malengo tuliyoweka ni lazima afanikiwe. Tunarudi hapa 2022, bwana, angalia hiki tulichojifunza, mafanikio ni haya na haya na haya. Kwa hiyo hatutamvumilia mtu yoyote, whether anatoka kutoka kwa non-state actors au ndani ya serikali, ambaye hatatekeleza inavyotakikana, kwa sababu hizi fedha zimelengwa kwa ajili ya Watanzania, na hivyo Watanzania wana kila sababu ya kuenjoy kila uwekezaji ambao tunaenda kuweka katika eneo la macho. Sasa maana yake kuelekea 2022 utakuwa na marathon fulani. Sasa hii marathon ifanyike inavyoweza kufanyika without jeopardizing the quality. Kwa hiyo swala la quality, ubora wa kazi tutakayokuwa tunafanya ni swala la msingi, kwa maana ya kwamba however much you want to be successful with this project, lakini tusipokuwa tumeweza kuweka katika swala zima la ubora, then tutakuwa tumefikia. Kwa hiyo swala la accountability, every single cent ambayo imekuwa kwa ajili ya hii project ni lazima iende kwa lengo ambao ni wananchi. Hilo ni msisitizo mkubwa sana. Kwa hiyo sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI, wenzetu wa Wizara ya Afya, tutakuwa tunafanya joint supportive supervision. Kuna nyingine tutafanya pamoja Sightsavers, nyingine sisi kama serikali kuweza kujionea kama kuna value for money for this project. Sometimes those monies are very huge, bilioni 6. Kwa hiyo tungependa tuone mabadiliko makubwa kulingana na zile fedha zilizopo pale. Kwa hiyo tutakuwa na vikao hivi vya steering committee every quarter kuangalia progress, lakini na sisi tutaenda supportive supervision, na pale ambapo tutaona kwamba haiendi vizuri hatutasita, tutaitana na kutafuta ni nani anayesababisha project haiendi vizuri.